Yo wapenzi watazamaji, itakuwaje? Ukitazama hapa hivi tuko na Mhesh ama ukipenda mheshimiwa, na this time round hapa ukiangalia side ya cameras kuna J Muigai TV, kuna Maluki pale The Hub hapa Fagilia Mundia TV. Bila shaka tuko na Mhesh hapa na tunataka kujua anataka kuleta maendeleo gani na anapigania wapi. Bila shaka atauza sera zake, na akiuza sera zake tunafika pale na tunamsupport juu watu waweze kumwelewa. Naam.
Kwa majina kwanza naitwa Shawn, hiyo ndio jina ya mtaa
Aha.
AKA yani.
AKA, lakini jina yangu kamili ni Abraham Ng'ang'a Gadhii, na mimi ni mkazi wa Zimmerman Ward.
Aha. Aha.
Aha.
Nimekaa huko zaidi ya miaka 20 hasa, na mimi nataka kuingia MCA.
MCA. Na mbona ukaamua MCA si ingine?
Ehe, wa Zimmerman. Nikaamua kwa sababu kwetu pale kwanza, mimi vile niliangalia kuna shida sana, na shida moja kwanza kwetu Zimmerman, mabarabara zetu ni mbovu. Kama ni kabro inawekwa tu hapa mbele mbele, lakini wananchi wetu wale waiko maisha ya chini kule nyuma hawa wajisikii kama waiko kwa mtaa yao. Mtu anakaa kukinyesha ni matope. Zimmerman ukikuja leo huwezi jua unaenda nyumba namba ngapi, huwezi jua barabara inaitwa nini.
Aha.
We ukija ni simu tu, upigie mtu, ingia hivi, umeona hoteli fulani, umeona watu wa pikipiki hapo, mpaka ufike. Mimi maono yangu nilikuwa nataka kama hiyo nchi, mtaa wetu uwe kwanza usafi. Lazima tuwe na mtaa safi, mabarabara zetu tutengeze, tuwe na majina ya kila barabara.
Aha.
Ukija Zimmerman unajua umekuja barabara fulani, unaingia avenue fulani, na kila mtu ploti yake aweke namba ya ploti yake.
Aha.
Na pia hiyo itasaidia.
Sawa.
Kwa mfano, kesho ukiwa na moto kule kwetu, hata unaita ambulance ama unaita zima moto ije, utaweza direct mtu ni moto umewaka barabara gani, ni nyumba gani, na inakuwa rahisi kwa wananchi, kwa watu wa emergency services kuja pale.
Ehe. So uko na uhusiano upi na Wanjohi? Unajua tumekupata event ya Wanjohi. Tunashangaa mbona umekuja, uko na uhusiano upi?
Wanjohi ni rafiki yangu sana. Na Wanjohi kwanza ameni-inspire kwa sababu kitu moja nilipenda naye, ana ideology same na mimi. Ideology za kusaidia watu maskini, ideology za kuleta maendeleo kwa hiyo mtaa yetu. Ideology za kufanya vijana wapate kazi, ideology za kufungua watu macho ya kwamba unaweza fanya biashara na upate pesa ukifanya hivi na hivi. Kwa mfano kama kuna ile mpango ambayo amekuwa akisema na mimi pia namuunga mkono kabisa, tunataka kuleta uwekezaji kwa hii nchi yetu. Ukiangalia sisi vijana sasa, sisi vijana wamekuwa liability, ni kazi tu, ni kukaa kukaa, hatutaki hivyo. Tunataka vijana wawe asset kwa hii serikali. Na kama mnataka watu wakuwe asset, lazima tuwape kazi. Na kuwapa kazi ni tulete hizo viwanda hapa ili maisha ya watu ibadilike. Tukipata kiwanda hata ya simu kama hizi Tecno tunatumia saa hizi, nilikuwa napeana example juzi, naambia watu, kwa nini simu isitengenezewe Kenya? Material kubwa ya kutengeneza simu inatoka Kongo ambayo inaitwa cobalt. Hiyo kitu ikiletwa hapa, kwa nini sisi wananchi tunaweka simu tunanunua 30,000, 40,000, 100,000? Kwa nini mpaka mtu mdogo asiwe na simu ya smartphone ili tuweze communicate? Hiyo itapatia vijana wetu kazi. Tuna vijana wengi wametoka KU hapo wamefanya IT, hawana kazi. Kampuni kama hizo zikiwachukua, tukichukua vijana kama 1,000, 80% ya residents wa hiyo area wapate kazi. Na tukifanya hivyo, nchi itapata kodi, mwenye kampuni atalipa kodi, na tuwe na target ya kama kila mwaka tuwe na kampuni kama 50 hata zinaingia kwa mwaka. Hiyo itatuma GDP yetu ikuwe juu, na tutaacha kwenda kukopa. Hii mambo ya kukopa, watu wetu watapata madawa hospitalini, kazi zitafanyika, vijana watakuwa na pesa kwa mifuko yao, kwa sababu hatutaki mambo ya vijana kukaa, kazi ni kungojea kupewa. 65% ya our youth ni watu wamesoma, and they're not waiting to be given handouts. They want to work. Wanataka jobs na jobs zao wapewe on merit. Kwa hivyo zile vitu ambayo Wanjohi anapanga na mimi pia nimeona hiyo agenda inaweza tufaa na tuendelee, nikaona hiyo ndio ya maana.
Naam.
Maybe unaweza tueleza unasimama na chama gani?
Nasimama na UDA, Hustler Nation, mimi niko hapo wala sibanduki. Na hiyo mimi ni hustler na mimi chama changu ni hicho, niliingia na nikaingia mara moja.
Asla.
Na Kenya ilituma sana niingie na nikaifuatilia. Maanake ukiona pia kiongozi wetu vile anavyoongea saa zingine, anaongea vitu ambavyo Inakufurahisha. Sometimes anatoa statements hata unaangalia unasema na kweli huyu tukifanya hivi venye anasema tunaweza enda mbele. Na ndio kwa maana nakuambia hatutaki mambo ya vijana kukaa bure. Tuna wasichana wetu pia, tunataka kama kule Zimmerman tutengeneze hata social hall. Tukiwa na social hall yetu, kuna wanamuziki kama hao wanatutumbuiza hapa, kuna wale wanaweza imba, kuna mtu ambaye ni boxer, kuna mtu ni soccer player. Kwani kesho tusipate Mariga wetu ametoka Zimmerman?
Ah, yenyewe.
Kila siku ni kukaa tu tunangoja tupatiwe pesa na serikali. Tukifund huo mtu kesho aende aandike hata aichukulie kama Manchester ama Man City, si tutasema ni kijana wetu, naye arudishe rasilimali wapi? Mahali alipotoka.
Naam.
Ah.
Hizo ndio zile vitu tunataka tufanye.
Aha.
Yes.
Mwesh, nataka kuuliza, how sure are we tukikuchagua hautahama Zima kama wenye
Haya, hata hiyo kwanza wacha nikwambie ni swali nzuri sana. Na hiyo ni swali nimepata nao na watu wengi. Wacha hata hivyo vile umeweza kuhama, wengine wananiambia wewe ukishachaguliwa utapotea kama hao wengine. Nataka kuambia watu, mimi nataka kuwa na leadership style ile kitu, uwe na guilty conscience. Huwezi kuwa unalipwa MCA sasa hivi kulingana na mshahara wake wote na anapata karibu nusu milioni kila mwezi. Itakuwaje wewe kazi yako ni kupora mali ya umma? Ambapo kama serikali inakukubali, I mean haikukubali upore, wewe unapora namna gani? Kama unapata nusu milioni, kwa nini usitosheke? Kama ni loan, chukua loan, nunua gari ile unataka na loan yako ya hiyo pesa yako. Lakini mali ya umma wafanyie kazi ili jina yako ukipita pale siku moja wanafurahi, wanasema mheshimiwa wetu ametufanyia kazi mzuri. Sitakuwa na aibu, sitaki kununua gari niweke tint, nikipita pale napandisha vioo najificha, hamjui ni nani na kumbe ni mheshimiwa wenyu anapita pale. Kwa hivyo hivyo ndio sitaki kuwa. Mimi niko na guilty conscience, sitaki watoto wangu wapate dhuluma ya watu. Nataka wamaskini. Kuna kama kule ukienda area yetu kuna area moja inaitwa Jagaini pande ile. Kuna watu wa low income earners. Kuna pia PWDs wako pale ambapo wanataka usaidizi. Na kuna kuwaga na pesa imetengwa yao. Lakini utakuta wale ambao wametangulia mbele yetu hakuna kitu wamepata. Mtu anakaa unaombaomba, na hizo ni vitu ziko kwa enshrined kwa hiyo katiba na lazima uwapee, lakini mtu afanye namna hiyo. Kwa hivyo kwa nini? Kitu nyingine pia nimekuwa tu kuna shida sana ni kitu inaitwa basari. Basari kwetu inapeanwa kujuana na inapeanwa na wakati mwenye anataka kupeana amefikiria atapeana. Sio ati uandike basari ukuje utembee uongee na watu wa hii area uchukue watu 100 urudi area Zimmerman uende area base uchukue watu randomly na uwape basari kihalali. Lakini kwetu unapeanwa kisirisiri, ule anapewa mwingine hapati. Hatutaki namna hiyo. Tunataka kila mtu, na mimi sitaki kuchagua, mimi si mkabila, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkisii, wewe ni Mmeru, wewe ni nani. Kama wewe ni mtu wa Zimmerman na una kura ya huko, uko na right. Na basari nataka waambie wananchi, basari sio privilege tunakupea, it is your right. Ni right yako kupewa basari. Mambo ya kuja kwa ofisi ya MCA unapiga magoti, unaamuka kama huku basari watu wanaamka saa 9 usiku kwenda kuomba basari. Mtu anakaa saa 9 usiku mpaka saa jioni 5 kuchukua shilingi 5,000. Anapoteza wakati wote juu ya shilingi 5,000 jamani.
Kweli.
Hizi ni vitu ambavyo tunataka tumalize. Wananchi wajisikie ya kwamba saa ile nimechaguliwa kuwa ni ofisi yao, wana uhuru wa kuja wakati wote na wanasikia raha wakiniona pale ya kwamba kazi itafanyika.
Tukimaliza kabisa yani.
Swali la mwisho. Ukiangalia Zima ni mtaa ina grow na iko sawa, na kodi wasee wanalipisha rent iko juu sana.
Iko juu.
So uko na mikakati yenye maybe utaweka maybe a certain amount of money iweze pitishwa ama as a county, as a member of the county government?
Kwanza kabisa hiyo ni swali nzuri sana. Manake pia rent imeweza watu. Unakuta nyumba bedroom moja saizi pale Zimmerman ukiwa sehemu za Mirema kule juu 12,000, 15,000 kulingana na area ile umechukua. Na kitu ambayo mimi ningetaka, nilikuwa nataka hata nikiweza kufaulu na nikifaulu, najua nitafaulu. Tukiwa na mheshimiwa hapa, tuingie ndani, tunataka tushike national government, tu engage na executive. Tufanye kama China. China miaka 30 iliyopita walikuwa wanataka wa investors waje nchi yao. Kwa hivyo walishika wa investors wote, ma landlord, watu wenye wanafanya biashara, wakawaambia tunataka kuleta watu Kenya.
Tukitaka kuleta watu Kenya, lazima turudishe kodi chini.
Chini.
Na tukirudisha kodi chini, na nyinyi pia tutawarudishia stima chini, tutawarudishia manufacturing, kila kitu irudi chini, na nyinyi pia wenye malandlord pia nyinyi mrudishe nyumba chini, ili tupate wageni wa kutosha. Na pia hiyo tukifanya namna hiyo, tu reset hii nchi ianze.
Naam.
Tukifanya hiyo reset, mimi najua tutaenda mbele, na hizo nyumba pia tutakuwa na minimum wage. Hata tukija tufike mahakama, tunajua watu wanasema ndio ni mali ya watu, hatuwezi control. Lakini pia angalia wananchi. Serikali ikikua na wananchi wakue pia wanaweza afford. Lakini sasa hizi serikali haikui. Sasa hizi tuko na shida, lakini rent bado ni ile ile. Corona ndio hiyo ilikuja imetupiga hii mwaka moja mbili, rent ni vile vile.
Ringtone.
Hakuna mtu anapunguza rent.
Naam.
Kwa hivyo tunataka tushikane na tushikane pia na hawa landlord ni wetu pia, tuwa engage, tuwaambie tunaweza fanya namna gani tusaidie wananchi, na we pia tu engage serikali na hao washikadau wengine manufacturers na nani, tujue vile tunaweza fanya kazi angalau mwananchi asikie raha kidogo.
Juu nasikia director akisema time imesonga kabisa yani. Wacha tu tumalizie hapo sasa. So tunashukuru tu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Vijana
Nimeshukuru.
Sawa sawa.
wakumbuke waende wa register.
Na pia nahimiza kwanza vijana wengi hawajarejista. Na waomba mrejiste. Mchukue kura. Na tafadhali kuna kitu ambayo wananchi hawajui. Ukiwa wewe ni mwanachama wa UDA na ama wewe ni mwanachama wa Azimio, jirejiste kwa party yako pia, kwa sababu ni ya maana. Kwa maana ni sheria ambayo imepitishwa saa hii. Wakati tutaenda nominations, kama hauko kwa party register hautapiga kura, na ni sheria ambayo imewekwa. Kwa hivyo naomba vijana, tafadhali, nyinyi ndio tunataka mshike hii nchi, na nyinyi ndio ile asset tunategemea. Kwa hivyo kama tunawategemea, tafadhali mchukue kura ili tuende mbele. Asanteni sana.